KMC wamejiandaje kuelekea mchezo? Mwalimu, karibu uweze kuzungumza na wanahabari kuelekea mchezo huo dhidi ya Azam FC. Karibu
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kusafiri kutoka mkoani Kigoma kuja Dar es Salaam salama. Tulikuwa na mchezo wetu dhidi ya Mashujaa na tumeweza kuwapumzisha wachezaji siku ya jana ambayo Ijumaa, na leo tumeweza kufanya session ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wetu wa kesho dhidi ya Azam. Kiujumla maandalizi sisi KMC yako vizuri.
Mwalimu. Mchezo uliopita dhidi ya Azam FC mkiwa away mliweza kupoteza kwa idadi kubwa ya mabao, na sasa mnakwenda kucheza tena nyinyi mkiwa kama wenyeji wa mchezo huo. Je, utakuwa ni mchezo namna gani licha ya mchezo wa kwanza mlipoteza kwa idadi kubwa ya mabao?
Kiujumla kweli tuliweza kupoteza mchezo kwa idadi kubwa ya magoli, lakini kikubwa kwamba mchezo uliopita ushapita. Sisi tunaangalia mchezo unaokuja. Hata wapinzani wetu ambao tunaenda kukutana nao mchezo wa mwisho na wao walipoteza kwa magoli mengi. Kwa hiyo sisi kama KMC sisi tunajipanga na mchezo unaokuja, kwa sababu sisi tunachoangalia mchezo gani naenda kucheza na mtu aina gani. Kwa hiyo tunaenda kucheza na mtu ambaye raundi ya kwanza kashatujeruhi, lakini raundi ya pili tumuombe Mwenyezi Mungu kwenye mchezo wa kesho.
Mwalimu, Azam ni timu ambayo inaweza kutumia nafasi pale inapotengeneza na wamekuwa bora sana katika eneo lao la juu la ushambuliaji. Ukiwa kama mwalimu wa KMC, umeandaje safu yako ya ulinzi kuelekea mchezo huu dhidi ya Azam ambao wanaweza kutumia nafasi wanazozitengeneza?
Kiujumla kweli Azam wameweza sana, wachezaji wao baadhi wanaweza kutengeneza nafasi, wanaweza kukimbia kwenye nafasi, na tumeweza kukaa kuangalia mechi kadhaa za Azam. So kikubwa kwamba sisi game plan yetu ambayo tunaingia nayo kesho inaweza ni surprise kwa Azam. So tunajua Azam wana wachezaji wazuri, wanafanya sana movement, lakini sisi kama KMC pia tuna wachezaji bora, tuna timu nzuri. Kikubwa tuna mwalimu mzuri, lakini kwenye game plan ya kesho ndio itaamua mchezo wa kesho.
Swali. Mwalimu, mnakwenda kucheza na Azam FC ambayo mchezo uliopita imeweza kupoteza, lakini ipo kwenye bato ya nafasi ya pili. Mna utazamaji mchezo huu pengine kwa ugumu kiufundi, na nyinyi mmetoka kupoteza tu katika mchezo wa mwisho, na nyinyi pia mna bato ya nafasi ya 4. Kiufundi una ugumu kiasi gani?
Kiujumla mchezo una ugumu sana kwamba Azam sasa hivi wanania nafasi ya pili, lakini na sisi KMC tunania nafasi yetu kurudi nafasi ya 4. Lakini kikubwa kwenye mchezo huu ni kwenda kuheshimu wapinzani ambao tunaenda kuonana nao ni bora na sisi ni bora. Ni sehemu gani ya kwenda kuheshimu? Azam ni bora sana kwenye eneo la transition, pale ambapo sisi tukipoteza mpira wao wakipata mpira, kwa sababu ukiangalia wao wana mawinga ambao wana uwezo wa kukimbia 1v1 wakakimbia kwenda kwenye goli letu, lakini sisi kama KMC kwenye mechi ya kesho ni kama fainali. Na hata misimu yote iliyopita kama umeweza kuangalia kwenye michezo ya KMC na Azam, unaweza kuona Azam anashinda raundi ya kwanza, KMC anakuja kushinda raundi ya pili. Kwa hiyo kwenye mchezo wa kesho sio mchezo rahisi na sio mchezo mwepesi, ni mchezo mgumu. Sisi kama KMC tuko tayari kwenye mchezo wa kesho, maandalizi yote yameenda vizuri kwenda kuchuana na Azam FC.
Labda mwalimu, neno kwa mashabiki wa KMC na uongozi kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Azam.
Kwa uongozi kikubwa ni kwenda kuwapa wachezaji tu motisha, na hilo ndio jambo la msingi kwa viongozi, lakini kwa mashabiki tunaomba nguvu yao kesho kama vile ambavyo wanavyojitokeza Chamazi kuja kutupa support. Kwa hiyo tunahitaji support yao ya muhimu sana kwetu. So karibia Chamazi, tunaamini kwamba tumetoka kupoteza mchezo uliopita, lakini kwenye mchezo wa kesho mashabiki waje tu uwanjani kufurahia, kwa sababu sisi tuko nyumbani, tuna advantage. Tunajua Azam pale ndio kwao wanafanya mazoezi na wana advantage, lakini sisi tuna advantage pia, tumeweza kucheza michezo kadhaa pale. So tunawakaribisha washabiki wa Kinondoni kwenye mchezo wa kesho waje kufurahia timu yao na waje kuishangilia timu yao.
Shukrani sana mwalimu. Mwalimu akiwa anakaribisha mashabiki wote wa KMC hapo kesho katika viwanja vya Chamazi waje kwa support na kuwapa moyo kuelekea mchezo wa kesho. Na sasa niweze kumkaribisha mchezaji Vincent Abubakari, atakwenda kuzungumza wao kama wachezaji wamejiandaaje na saikolojia yao ikoje licha ya kupoteza mchezo uliopita akiwa away na sasa anakwenda kucheza dhidi ya Azam. Vincent, ukiwa kama mwakilishi wa wachezaji, je, saikolojia ikoje kuelekea mchezo wa kesho? Karibu sana.
Asalamu alaikum. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha salama. Sisi na wachezaji wenzangu nafikiri tuko vizuri. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na kesho tuna mchezo mgumu, tunatambua tuna mchezo mgumu.
Lakini tuna uhakika inshallah tutaenda kupata matokeo mazuri, tulijipanga na hiyo mechi.
Vincent, Azam ni timu ambayo ina wachezaji wana quality nzuri kama nyinyi jinsi mlivyo, mnakwenda kucheza na wachezaji ambao itaenda kuwa mechi ngumu sana kwa upande zote mbili. Je, mmejiandaje nyinyi kama wachezaji kutumia zile nafasi ambazo mmekuwa mkizifanyia mazoezi katika viwanja vya mazoezi kwenda kuziprove katika uwanja wa mechi?
Nafikiri mwalimu ametufanyia marekebisho mengi tangu tumeanza kucheza mechi hizi za hapa na hapa. Kwa hiyo nafikiri kesho itakuwa mechi nzuri tu baina ya sisi na Azam. Sisi tumejipanga vizuri na mwalimu katuandaa vizuri. Nafikiri kesho itakuwa mechi nzuri.
Je, Vincent, kuna uoga wowote ukilinganisha na mechi iliyopita mlipokutana na Azam mkapoteza kwa idadi kubwa ya mabao? Je, kuelekea mchezo wa kesho, nyinyi kama wachezaji mnaingia mkiwa na hofu yoyote ama tahadhari yoyote?
Tahadhari tunayo kwa sababu tunatambua Azam ni wachezaji wazuri na sisi pia tuna timu nzuri na pia tuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo tunajiamini na tunaweza tukaenda kufanya kitu kizuri kesho. Wao wana wachezaji wazuri na sisi pia tuna wachezaji vizuri, mwalimu katuandaa, kila kitu kitakuwa sawa.
Je, neno lolote kwa mashabiki na uongozi wa KMC kuelekea mchezo wa kesho?
Sisi tuko tunaomba mashabiki wa Kinondoni waje watusapoti, tunaomba support yao kwa sababu support yao ndio kila kitu kwetu. Tunaomba waje uwanjani, waje watushangilie na sisi tutafanya vizuri kwa ajili yao inshallah.
Shukran sana Vincent.
Asante.
Na Vincent Aboubakar akiwa anawakaribisha mashabiki wote wa KMC kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Azam FC. Na sasa niweze kukabidhi kipaza hiki kwa ndugu yangu Mari. Ulikuwa nami Pancras Remy kutoka Bodi ya Ligi.